Kwa muda mrefu sasa kumekuwa na minong'ono na maneno ya hapa na pale kuhusiana na madai ya kuwepo kwa harufu ya rushwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo minong'ono hiyo imekuwa ikijieleza kuwa huenda mdudu huyu wa rushwa amekuwa akikitafuna chama hicho kuanzia ngazi ya chini hadi juu kabisa, kwa maana ya ngazi ya taifa. Mara zote ambazo madai hayo yanapotolewa, iwe kutoka kwenye vyanzo vya ndani au vya nje ya Chadema, lakini kwa kiasi fulani yamekuwa akikosa nguvu ya ushawishi wa kutengeneza mjadala wa kina, na hiyo ilikuwa inatokana na ukweli kwamba viongozi, wanachama na baadhi ya wafuasi wa chama hicho wamekuwa mstari wa mbele kutoa kauli za kukanusha madai hayo. Inawezekana wanakanusha kwa maana ya kukanusha kweli kwamba kitu hicho hakipo, lakini upande wa pili inawezekana wanakanusha kwa maana kutafuta njia ya kukilinda chama tu, lakini uhalisia unaujua kuwa yaliyomo yamo. Yote kwa yote, wao wanaweza kuwa wanaeleza kwenye suala hilo. Wakati mjadala wa jambo hilo ukiendelea na kutoka hivi karibuni moto wake ukikolezwa zaidi baada ya mmoja wa viongozi wa juu kabisa wa chama hicho kuibua na kueleza tuhuma hizo zinazohusiana na rushwa ndani ya Chadema. Alikuwa ni Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, ambaye mara kadhaa alitumia majukwaa mbalimbali ya mikutano ya hadhara na hata mahojiano na vyombo vya habari kueleza kuhusu madai ya uwepo wa rushwa ndani ya chama hicho. Ingawa mara zote haijawahi kuibuka na kutaja wahusika moja kwa moja kwa majina yao, lakini Lissu ambaye pia alikuwa ni mpeperusha bendera wa Chadema kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, lakini ameonesha kukerwa na kile kinachodai kuwa uwepo wa fedha chafu ndani ya chama hicho. Kauli ya mtu wa kaliba ya Lissu tena anayoitoa kwa kukosoa chama chake kabisa, na ikizingatia kuwa kwa ukubwa wake alitoa akiwa kwenye mkutano wa hadhara wa chama hicho mkoani Iringa, ikiwa ni siku chache kabla ya uchaguzi wa Chadema kanda ya Nyasa, inatafakarisha sana. Ndio katika maelezo yake alidai kuwa mwanzoni alipewa ushauri kuwa asitembelee kanda hiyo hadi pale atakapomaliza uchaguzi huo, lakini yeye anasema alilazimika kwenda ili akaongee ukweli kabla ya uchaguzi ili mambo yasiharibike zaidi. Sina hakika kama kauli yake ilipelekea fedha chafu alizozitaja kuondoka au ndio alichochea zikaendelea kufanya kazi. Ninachoweza kusema bila wasiwasi ni kwamba hali yake ama kauli yake iliyokoleza moto wa mjadala kuhusu harufu ya rushwa ndani ya Chadema. Kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi wa Chadema kanda ya Nyasa, mjadala kuhusu rushwa ulipamba moto zaidi, ikidaiwa kuwa hata michakato ya uchaguzi kuanzia ngazi za chini za msingi, kata, jimbo, mkoa hadi kanda imegubikwa na rushwa, huku madai hayo yakienda mbali zaidi kuwa pengine baadhi ya vigogo ndani ya taifa wamehusika kwa namna moja au nyingine. Hiyo ilibaki hivyo na inaendelea kubaki hivyo. Wakati kombe la mwanaharamu tukijua tumeshafunikwa na sasa maisha mengine yakichukua nafasi yake kwenye kanda hiyo hiyo ya Nyasa, limeibuka jipya. Jipya ni kwa maana ya jipya masikioni, la hasha, bali upya wake ni kwa sababu linasikika kwa mara ya kwanza, lakini kwa wafuatiliaji wa mambo hawezi kuliona jipya kwa sababu wanakumbuka kauli za Lissu zilizotoa akiwa Iringa. Wanakumbuka mazingaombwe wa uchaguzi wa Chadema kanda mbalimbali, kanda ya Nyasa, wanaona kuwa wanavyotokea sasa ni mwendelezo wa hayo. Mimi ni mfuasi hasa wa mitandao ya kijamii. Naweza kusema mijadala mingi inayoanza kuibuliwa au kujadiliwa huko imekuwa ikikutana nayo, pengine kushiriki, iwe ni ya kisiasa, kijamii, uchumi, michezo, sanaa na hata burudani, ingawa kwa kiasi kikubwa imekuwa mfuatiliaji wa mijadala ya siasa, jamii na uchumi. Hivi karibuni kupitia kwenye mitandao nimeona kuna kusikika sauti ya dada mmoja ambaye jina lake sija Kamata mara moja, ikiwa anaeleza kusimulia kwa kujiamini kabisa ni jinsi mtu mmoja anaitwa Sam ambaye kwa maelezo yake anadai ni wa Chama cha Mapinduzi CCM alivyowapa hela baadhi ya viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema, hususan wale wenye sifa za kupiga kura ndani ya chama hicho, yeye akiwemo, ili tu afanye kazi na kumwangusha Rose Maemba aliyekuwa anagombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe, ambapo ni sehemu ya mikoa inayounda kanda ya Nyasa. Na kwa wafuatiliaji wenzangu wa siasa, mtakumbuka sarakasi za uchaguzi wa mkoa wa Njombe zilivyokuwa. Kama hivyo haitoshi, hisia mseto zimetamalaki miongoni mwa wadau wa siasa, hususan wale wanaoamini kwenye hoja na sera za Chadema, ambapo wengi wao baada ya kumsikiliza dada huyo ameonyeshwa kukerwa, kukasirishwa, lakini kubwa kuliko yote kuumizwa, hali inayopelekea kuhoji kama Chadema kweli inashiriki vita ya kuiondoa CCM kama chama tawala, kwa kigezo kuwa ndani ya chama hicho na serikali kuna mianya ya rushwa. Sauti ya Watanzania ni jukwaa linalokutanisha Watanzania wengi walioko kwenye kila kona duniani kote. Mijadala mbalimbali chem chem imekuwa ikichukua nafasi yake huko bila woga, kificho au kuonea haya. Niwe mkweli hapa kueleza hisia zangu kuwa nimekuwa mfuatiliaji na kufurahishwa na mijadala ile, kwani kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiangazia masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Mjadala rushwa ndani ya Chadema nao haujaachwa salama hata kidogo, umechukua nafasi yake hasa kwa kiasi kikubwa. Wengi wameinyoshea kidole chama hicho kikuu cha upinzani nchini kwa kile kinachoendelea. Nimemsikiliza mmoja ya wachangiaji wa mjadala ule anayefahamika kwa jina la Mzee Fumbo Macho. Najua kwa sasa hayuko hapa nchini, lakini kwa kiasi kikubwa amechambua Chadema kwa matandu na makoko haswa. Katika hoja zake ameenda mbali zaidi kuwa huenda Chadema kama chama cha siasa chenye wafuasi wengi na chama kikuu cha upinzani nchini hakiko tayari kuchukua hatamu ya kuongoza Tanzania kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni jambo ambalo halikubaliki kuona chama kinachopiga kelele kukosoa sera na mipango ya chama tawala ya CCM na hasa kuahidi kupambana na masuala ya rushwa na ufisadi endapo kitashika dola. Lakini leo ndani ya chama hicho viongozi, wanachama na wafuasi wanatuhumiwa mikono yao kupokea au kutoa rushwa. Katika maelezo yake ni kama vile ametumia msemo wa heri nusu shari kuliko shari kamili, kwani Mzee Fumbua Macho anadai kuwa haoni umuhimu wa kupiga kelele za kuing'oa CCM madarakani kwa sababu ambazo yule anayetarajia ashike madaraka anazifanya sasa akiwa huko nje ya madaraka, jambo ambalo hatarishi. Ameendelea kueleza na kuenda mbali zaidi kwa kuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pengine ampe nafasi ndogo tu ya kuwa na uwanja kuitumikia CCM au nchi kwa namna yoyote ile, lakini kwa njia itakayomkutanisha watu ili atumie jukwaa hilo kumnadi yeye Rais Samia Suluhu Hassan, sambamba na kuhakikisha anamshauri namna ya kushughulikia wahuni, wala rushwa, wezi, mafisadi na wazembe walioko ndani ya CCM, serikali na kwingineko akiwa ndani ya CCM. Siko hapa kuelezea kuwa naungana na misimamo wake au la, lakini nipo hapa kuongeza ucheche mzi wa mjadala huu ulioota mizizi kuhusu madai ya rushwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama wengi wao ambavyo wamekuwa kikizungumzia chama hichi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi karibuni, hususan kwa kila mmoja ambaye ameonekana kukinadi chama hichi na kukizungumzia kwenye upande wa rushwa, namna ambavyo umekuwa ukiendelea. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani pia wameendelea kukerwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.